Mheshimiwa, yani hii barabara nakwambia tumeijenga. Yani hivi very soon inagongwa inaisha. Tena umeona kama pale hapo kayo mwenye likichwa yule, eti mwenye likichwa, mwenye lipota pota yule. Hapo ndo tunataka sasa watu wao wanapita kwenye daraja la hawa. Ngoja mheshimiwa nikuonyeshe. Kuna hapa, umeona hapa? Hapa tumeplani kutengeneza mambo ambayo yani mtu anatembea kwa makolo. Umeona? Eh. Alafu mheshimiwa nisikilize. Pale kwenye daraja pale. Pale umeona pale? Hapo. Sawa.
Salama lakini. Uko salama mzee? Salama kabisa. Habari.
Eh, mheshimiwa huyu mzee ni wa hapa.
Mzee wa hapa.
Amezaliwa hapa huyu.
Wewe ni mgeni wa hapa. Haya sawa, nashukuru sana.
Sasa njoo mheshimiwa hapa. Muona hapa?
Sasa wewe mkandarasi, najua umezungumza maneno mengi sana, lakini kwa hili hapana. Umetumia shilingi ngapi kujenga ile barabara?
Yaani hapa jumla ya pesa ambayo tumetumia mheshimiwa, tumetumia pesa nyingi.
Shilingi ngapi?
Tumetumia pesa nyingi mheshimiwa, ni wewe hata tu. Unaona hilo wabone pate hilo.
Sitaki maneno mengi. Umetumia shilingi ngapi kujenga hii barabara?
Mheshimiwa, ngoja nikwambie, sasa hujanielewa tu, hujanipata hapa. Nakwambia hivi, hii barabara tunajenga kwa ubora wa Marekani. Unajua
Nataka uniambie barabara imetumia shilingi ngapi kujenga hapa?
Hapa. Ngoja makama.
Nataka nijue kiasi gani kilichotumika kujenga hapa. Umenielewa?
Umeona kutoka pale?
Umenielewa?
Si ndio nakupigia hesabu. Umeona kutoka pale kwenye ile gari ile ya matairi ile ya Ngoja nikwambie mheshimiwa.
Alafu wewe.
Kufika kwenye hilo wanaitaka kwa Kiswahili wanahitaji mampate hayo. Hayo maseni masaro. Masaro. Umeona kuja hapa kwenye hili daraja, hili daraja limetengenezwa kwa mfumo wa madaraja Kampele kama ukiangalia China na Nairobi, Kenya.
Yaani una mzaha, si ndio?
Amna, ni kazi ambayo tumetengeneza.
Nataka nijue hapa imetumika shilingi ngapi? Sitaki maneno mengi, umenielewa?
Mheshimiwa, mi mambo ya pesa wajaniambia.
Sasa wewe mkandarasi, si ndio tulio kukabidhi fedha?
Mlinikabidhi, mlimpa kwenye furushi.
Sasa kuanzia leo nataka ufukuzwe kazi, halafu hii barabara tumpe mtu mwingine ili kazi iweze kuendelea na hela urudishe.
Sasa mheshimiwa,
Hatuwezi kufanya kazi na watu wa namna hii, hapana.
Hata mkinifukuza kazi hii barabara
Haiwezekani kufanya kazi.
Mimi ndo natengeneza mabarabara yote haya.
Kama huwezi, kabidhi pesa watu waendelee na kazi.
Kamuuliza Loshamburu mimi nimetengeneza ile daraja kutoka Kigamboni